Yes, bana, kwenye E-News Shortback leo usipitwe na story ambayo tumekutayarishia inakurudisha Januari tarehe 14, 2017. Baraka the Prince alitangaza rasmi kwamba amemsajili Lord Eyes kwenye lebo yake ya BANA. Kupitia E-News ya EastAfricaTV alizungumza akadai kwamba kumsajili Lord Eyes, yeye sio boss wa Lord Eyes ila anampa support tu kama msanii mwenzake, na kwamba uwezo wa Lord Eyes ndio utamtambulisha na kumtoa kupitia lebo hiyo ya BANA. Hivi ndio story ilivyokuwa.
Kwa vile nilipenda ikawa sababu yote mimi kuyavumilia, malipo ya ule upendo ikawa nikajutia nafsi yangu, ukawekeza chuki kwa moyo wangu, ikawa na kujutia uwepo wako, japo niliamini wewe ni wangu.
Yes, it's your boy Sammy Sago right here kwa ajili ya E-News Shortback, na leo nakurudisha Januari tarehe 14, 2017. Baraka the Prince alitangaza kumsajili Lord Eyes katika lebo yake ya BANA. Baraka aliongea kuhusu kumsajili Lord Eyes kwenye lebo yake ya BANA, kuhusu Lord Eyes kurekodiwa album yake pamoja na Najma kuwa msanii wa kwanza kutoa wimbo chini ya record label hiyo ya BANA ya superstar wa Bongo Flava, namzungumzia Baraka the Prince. Baraka pia aliongea kuhusu kumsajili Lord Eyes na kusema kwamba sio msaada ila ni biashara, juhudi zake ndio zitamrudisha kwenye muziki. Baraka alimaliza kwa kudai kwamba mimi sio boss wa Lord Eyes.
Nyimbo ya kwanza nadhani kutoka kwenye kampuni yangu itakuwa ni nyimbo ya Najma, ambao ndo atakuwa msanii wa kwanza, then hapo atafuata Rodi. Na taarifa tu nzuri ambayo Watanzania wanatakiwa wafahamu, Lord Eyes sasa hivi yuko studio anaandaa album yake. Album yake bado nyimbo chache tu, itakuwa ni miongoni mwa best hip hop album ambazo zitatoka kwa mwaka huu. Kwa tuna plan ya kutoa album yake, atakapotoa nyimbo yake itaambatana pia na album yake.
Yes, hiyo ilikuwa ni E-News Shortback ambayo nilikurudisha Januari 14, 2017, ambapo msanii wa Bongo Flava Baraka the Prince alitangaza rasmi kwamba amemsajili Lord Eyes kwenye lebo yake ya BANA Music na kwamba atatoa album chini ya lebo hiyo. Ilitokea ilikuwa ni Januari 14, 2017.